Kumbe ni ndoto, ndoto za mchana. Ndoto gani hizi?
Aisee, niliona kama kweli nilikuwa na mwanamke. Nataka kufanya dhambi mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Subhanallah, mwezi wa Ramadhan halafu nafanya mambo ya kipuuzi namna hii. Mungu wangu, hii ni ishara gani? Labda huu ujumbe ni kutoka kwa Mungu, ananionyesha njia ya kuwa Ramadhani sio kitu cha mchezo.
Mke wangu, mke wangu, unafikiria nini?
Natafakari kuhusu Ramadhani mume wangu, na jinsi watu wanavyopaswa kubadilika kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Unamaanisha nini hasa kuniambia hivi?
Unajua mwezi huu unapaswa kuwa wa toba, lakini bado kuna watu wanaendelea mambo yao kama kawaida, na wengine hata hawaoni umuhimu wa kubadilika.
Ni kweli, hata mimi leo kuna mambo mengi sana ambayo nimeyaona huko mtaani.
Wakati mwingine mume wangu Allah anatupa ishara kwa njia tofauti. Kuna watu wanapewa nafasi ya kubadilika, lakini hawazioni hizo nafasi.
Umesema kweli mke wangu, na ndio maana sisi tunatakiwa tuwe mfano mwema kwa wengine, ili tuwasukume wengine ili kuelekea katika mwanga wa ibada.
Hapa umenena vyema mume wangu.
Asubuhi umeamua kusafisha kila kona.
Ndiyo wifi, unajua Ramadhani ni mwezi wa usafi wa mwili na moyo, ndio maana nasafisha hapa na moyo wangu pia.
Mashallah, hilo ni jambo zuri sana Zoya. Mwanamke anatakiwa awe msafi na nyumba iwe na utulivu.
Na ndio maana hata mama alikuwa ananiambia kuwa mwanamke mzuri ni yule anayesafisha mazingira yake na anayejali pia.
Mama alikulea vizuri na Mungu ambariki. Vipi, hujajipanga kuhusu ndoa yako?
Wifi, mbona unaniuliza maswali mazito asubuhi yote hii?
Si mambo mazito wifi yangu. Unajua ndoa ni jambo muhimu na wewe si mdogo tena.
Najua, lakini bado sijapata mtu anayenivutia kweli. Kwa sasa akili yangu ipo kwenye ibada tu.
Hicho ni kitu kizuri na usiwe na haraka. Na pia usifunge moyo wako. Wakati wa Mungu ukifika atakuletea mtu sahihi.
Hilo naliamini sana wifi yangu.
Wewe ni wifi yangu kipenzi, nataka nikuone muda wote ukiwa na furaha.
Asante sana wifi.
Basi sawa, mimi nipo jikoni.
Kaka Mangara, asalamu alaikum. Vipi, kwema?
Wa alaikum salam. Vipi tena ndugu yangu?
Kaka, mbona nakuona kama huko sawa? Shida nini tena?
Kuna vitu vinaniumiza kichwa sana, maana nimetoka kuota ndoto mbaya sana. Astaghfirullah.
Ndoto?
Ndiyo, ni ndoto mbaya sana.
Pole sana kaka, huenda ni ujumbe tu.
Inawezekana.
Je, vipi kaka, huo ujumbe umeuelewa?
Hapana, bado sijauelewa, anaendelea kutafakari.
Sawa, basi usichelewe sana, uwe umeshaufahamu.
Asante sana.
Basi sawa, mimi nakuaga kaka, baadaye.
Gaza, Gaza, samahani. Asalamu alaikum kaka.
Waalaikum salam Chuga, vipi hali?
Safi tu kaka. Ah, nimekuona ukipita hapo hivi na mimi nilikuwa na shauku la kukutana na wewe, hatimaye kama bahati nimekuona.
Aha, kuna habari gani?
Hakuna mpya kaka, bali nimekuona wewe ukifuatilia dini, ukifanya ibada mara kwa mara. Nilikuwa natamani sana kuwa kama wewe, natamani kufuata kuungana na wewe, niwe kama wewe kaka.
Sawa, ni jambo zuri sana na pia ni jambo lenye kheri. Kwa hiyo mimi sina budi kukubaliana na wewe kama kweli upo tayari kuungana nami katika visomo vyangu na katika ibada zangu zote ambazo nazifanya katika mwezi huu mtukufu Ramadhani, basi sina namna kukubaliana na wewe.
Unaweza ukaja nyumbani kwangu alfajiri msikitini pale ukajiunga nami.
Nashukuru sana, nilikuwa natamani sana sana, na ilikuwa ni kama ndoto, ila sasa hivi naona imekuwa kweli.
Sawa. Na jambo jingine la kukuongezea, ujue ibada sio kitu cha mzaha. Yaani kama kweli umeamua kubadilika, isiwe siku ya kwanza ama wiki moja unafanya ibada, wiki nyingine ufanye ibada. Mwenyezi Mungu hapendezewi na hiyo tabia. Sawa
Ndio kaka.
sawa. Kwa hiyo tutaonana kesho bila shaka, kijana.
Basi mimi nitawahi mapema, nitajitahidi kaka.
Huyu sio nilomuona kwenye ndoto huyu aliyekuwa ananishawishi vitu vibaya sana. Miujiza gani hii ya Rabbi unaniletea? Ya Rabbi, nakuomba unijalie kuniondoshea janga hili.